Hali ni shwari. Serikali ya mkoa inaomba kuwahakikishia wananchi wote kwamba uchaguzi utafanyika katika hali ya amani na serikali imejiandaa kuhakikisha kwamba kila mtu anapata fursa ya kwenda kupiga kura pasipo kuzuiwa na kitu chochote. Tutakuwa na ulinzi wa kutosha wakati wote. Watu wanapoenda kwenye vituo vya kupiga kura, katika vituo vya kupiga kura, wanaporudi katika vituo vya kuhesabia, katika vituo vya kutangazia matokeo, kote huko hali ya usalama itaimarishwa. Kwa hiyo niwatake wananchi wa mkoa wa Kigoma kujitokeza kwa wingi kwenda kutumia haki yao ya kidemokrasia kwenda kupiga kura na kuwachagua viongozi ambao wao wanafikiri kwamba wanaweza wakawaongoza vizuri katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hapana, ni uongo. Hizi ni propaganda, na ndiyo maana kila chama kina wakala kwenye vituo vya kupigia kura, na wakala anasaini karatasi ambayo yeye mwenyewe alikuwepo wakati wa kuhesabu, na hesabu ya mwisho huwa ni jumla ya zile kura zilizopigwa kwenye vituo mbalimbali, na mawakala wamepata mafunzo sawa sawa, na wameapa sawa sawa na wana uwezo sawa sawa. Sasa hofu inakotoka mimi sielewi hata kidogo kwamba inatoka wapi. Kwa hiyo twende tuachane na hizi ni propaganda za dakika ya mwisho kujaribu kuwachanganya watu, lakini watu wasichanganyikiwe. Kampigie kura mtu unayemtaka, kura zake zikitosha zikawazidi wengine, ndiye atakayekuwa ameshinda.